Baada ya jaji wa mahakama ya mazingira Mohamed Kullow kulaumiwa kwa madai ya kukiuka katiba ya Kenya katika mashtaka 13 iliyokuwa inamwandama, kamati iliyokuwa inachunguza utendakazi wake ikiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Patrick Kiage imependekezea Rais Ruto kumrejesha kazini Jaji Kullow.
In accordance with Article 167, 168 7B of the Constitution, we therefore, Your Excellency, recommend that Your Excellency do reinstate the Honorable Judge to the office of Judge of the Environment and Land Court.
Kamati ile ikisema kuwa baada ya uchunguzi, Jaji Kullow hakukiuka katiba ya Kenya, hasa kwenye mashtaka ya kuchelewesha kutoa maamuzi ya kesi na kuwanyima walalamishi nafasi ya kukata rufaa.
Allegations 1, 2, 3, 12, and 13 were not established. There was delay, but it was satisfactorily explained with reasonable justification and thus did not amount to gross misconduct. Allegation number 10 was not proved. It was conceded that the orders issued were not conflicting. Finally, allegation number 11 was not established because the Honorable Judge released the file after corrections and the petitioner was not was able to file the notice of appeal.
Rais Ruto akiahidi jopo lile kuwa atatekeleza mapendekezo ya uchunguzi wao, akiongeza kuwa Kenya ni nchi ya demokrasia na kila Mkenya yuko na uhuru wa kupata haki yake.
Shall continue to be the country that we all want it to be, the country of the rule of law. And all of us, irrespective of who we are, will submit ourselves to the rule of law in whatever manner. And the law has a way of making sure that everybody's interest and everybody's rights are protected. Members of our judiciary are equally subject to interrogation, confirms to us the balance of the law insofar as all Kenyans are involved.